Bwana, kwanza ni kushukuru sana kwamba tayari umeshabonyeza hiyo alama ya subscribe ambayo iko chini ya video yako ili kwa kwanza kwenda kupata taarifa mbalimbali za burudani, lakini pia za kijamii pamoja na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea katika jamii yetu. Bana, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri zaidi wa mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kama wewe ni mfuatiliaji pia wa masuala mbalimbali ambayo yanaendelea hapa kwetu nchini, bana, kuna sakata jipya ambalo sasa hivi limeibuka na nikaamua pia nikusogezee kidogo. Kama utakuwa unamfuatilia vizuri Josephat Gwajima na spichi zake mbalimbali ambazo alikuwa anazitoa, hope kwamba utaelewa ninachokizungumza hapa. Bana, katika mitandao hiyo hiyo ya kijamii kuna vitu vingi sana ambavyo vimezushwa, ambapo wengi wamedai kwamba sasa hivi Gwajima ni kwamba hali yake ya kiafya sio nzuri, na wengi wakiwa wanasema kwamba tangia apoteze maisha, hapa namzungumzia Job Ndugai bana, kuanzia kipindi hicho Gwajima amekuwa afya yake sio nzuri sana ukilinganisha pia na jinsi ambavyo watu wanazungumza. Lakini wengi wanadai kwamba speech yake au hotuba yake ambayo aliweza kuitoa katika mitandao mbalimbali ya kijamii akiwa anaendelea kuanikiza na kushinikiza mambo mbalimbali ambavyo yeye mwenyewe binafsi anayaamini. Bana, unaambiwa kila mmoja sasa hivi anamuulizia sana kwa sababu jamaa ni kama amepiga kimya kwa muda mrefu sana. Utakumbuka mara mwisho kabisa kuzungumza alisema kwamba atarudi tena, lakini mpaka time hii tunapozungumza hajarudi. Lakini kabla ya hotuba yake ile alizungumza akasema atakuja na mambo mazito ambayo yatakuja kutetemesha nchi na kila mmoja atashangaa endapo makanisa yake hayatafunguliwa. Lakini this time tunaona kama imepoa hivi na hakuna pia harakati za hapa na pale, lakini yeye mwenyewe bado hajaibuka. Wengi wakiwa wanasema kwamba Gwajima ni moja kati ya watu wenye IQ au akili kubwa zaidi bana, kwamba yeye yupo na haumwi kama jinsi watu wanavyozungumza huko kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba Gwajima sasa hivi anaumwa na afya yake sio nzuri na ishu nyingine kama hizo. Lakini wengi wamesema kwamba ni kwamba Gwajima ameamua watu wamzingatie kihivyo kwamba anaumwa, lakini ni mtu ambaye yuko still strong na maisha mengine yataendelea. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, kuna watu baadhi walishazushiwa kwamba wanaumwa, wamepoteza maisha. Kwa mfano kama Mpango pia ni mmoja kati ya watu ambao walihusishwa pia, lakini kuna mtu kama Bashite pia ni miongoni mwa watu ambao walihusishwa pia na kuambiwa wanaumwa na ishu nyingine kama hizo, lakini baadaye tulikuja kuona wameibuka na maisha mengine yakawa yanaendelea. Lakini hili la Gwajima pia limeshtua watu wengi, kila mmoja kutaka kufahamu au kujua kwamba imekuwa kwaje, anaumwa na anaumwa wapi na sasa hivi yuko wapi. Wengi walikuwa wanadai kwamba ameenda kutibiwa nje ya nchi, lakini swala hilo binafsi sidhani kama lina uhakika wowote ule, lakini ni mizushi tu imeamua kuzuka huko katika mitandao ya kijamii, lakini sio ukweli na hakuna ukweli wowote kwamba Gwajima anaumwa. Lakini watu wake wa karibu tungesikia wakiwa wanazungumza kwamba ni nini hasa ambacho kinaendelea. Lakini kwa hapo Dar es Salaam watu wanaendelea pia kusali kama kawaida, kama ilivyo ada, hakuna shida wala changamoto yoyote. Kwa hiyo kwa waumini wa Gwajima, licha ya kanisa lao kufungwa, lakini wanaendelea kusali katika kanisa ambalo walipewa hifadhi na RC au Roman Catholic, na maisha mengine yanaendelea. Kwa upande wako, maoni yako ni yapi? Na maoni yako, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bmmbasha TV.
Shukrani kwa wewe ambaye unaifuatilia bmmbasha TV. I say, usisahau kusubscribe, ukalike na kushare na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Itapendeza zaidi. bmmbasha TV, unyama ni mwingi sana.